Siku moja baada ya watu watano kufariki dunia kwa kufukiwa na kifusi katika mgodi wa dhahabu uliopo kijiji cha Kilama wilayani Gairo, tayari vyombo vya ulinzi na usalama vimekamilisha zoezi la uopoaji miili yote, huku eneo hilo likiwa chini ya ulinzi wa jeshi la polisi hadi hapo serikali itakapotangaza utaratibu mwingine wa uchimbaji. Akizungumza na TBC kwa njia ya simu, mkuu wa wilaya Gairo Cyril Nchembe amesema miili hiyo yote imeshatambuliwa.
Na kazi ile ilifanyika kuinua yale mawe yote makubwa ambayo yaliponda wale watu wanne waliofariki pale pale na wengine watano wakajeruhiwa sana na kupelekwa hospitali. Tulimaliza na kujiridhisha kwamba hakuna mwili ambao ulibaki pale chini. Afisa madini mkazi wa mkoa wetu wa Morogoro, Mhandisi Emmanuel Shija, naye bado yupo katika eneo la tukio pamoja na baadhi ya wajumbe wa kamati za ulinzi na usalama. Ndani ya siku 3 tunapambana kuhakikisha vile vitu vya msingi kama vyoo, maji, miundombinu mbalimbali, vibanda, hata vile kwa sababu mama ntilie wako zaidi ya 30, sehemu zingine wako juzi walikuwa 40, wanapika tu sehemu za wazi. Kwa hiyo watu wanakula chakula kwenye maeneo yasiyoeleweka. Kwa hiyo wajasiriamali wamejitokeza wengi sana, wameanza kujenga vibanda. Kwa hiyo hiyo ndio kazi inayoendelea. Baada ya siku 3 tutaweza kutoa taarifa sasa utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Naibu Waziri yamefikia wapi.
Mkuu huyo wa wilaya pia ametoa wito kwa wachimbaji kufuata sheria na taratibu za nchi katika suala zima la uchimbaji wa madini na uuzwaji wake.
Hapa kuendelea kutoa wito kwa wananchi. Mkoa wetu umeanzisha soko la madini. Naomba sana inapojitokeza kwamba wamepata madini, nilitoa namba yangu ya simu, basi hata kama wana hofu wanipigie simu, mimi nitatumia gari la serikali kama mzigo ni mkubwa. Hii gari ya mkuu wa wilaya ni gari ya serikali, ni gari ya wananchi, itawasaidia kuhakikisha hayo madini yanapelekwa yanakotakiwa kupelekwa. Ni moja. Lakini la pili, tuhakikishe kwamba tunakuwa mabalozi wema ili kuhakikisha serikali yetu inapata mapato ili maendeleo yaendelee kupatikana. Kitendo cha mtu kukimbia na madini bila kuyatolea taarifa ni kukosa uzalendo. Kitendo cha mtu kukimbia na madini bila kuyatolea taarifa ni kukosa uzalendo. Lakini pia nimeongea na mkuu wa wilaya mwenzangu Sauda Mtondoo kutoka Kilindi aweze kufuatilia wale wote ambao wamefanya hii biashara haramu, ili na yeye kule tusaidiane wilaya hizi jirani kuweza kutokomeza uharibifu kama huo.
Ni Monica Liampoe, TBC, Morogoro.